Kwa kawaida kazi za useremala na nyingine za ufundi wa mbao huwa zimetawaliwa sana na kuachiwa wanaume. Hata hivyo, kuna wanawake hodari sana katika kazi hii katika kaunti mbalimbali. Leo katika makala ya Jasho Langu, Ruth Sarmwei anamwangazia binti mwenzake Julia Njeri, mwanamke wa miaka 58 aliyetia fora sana katika useremala. Tazama.
Hapa ni Mutirithia mjini Molo katika kaunti ya Nakuru. Tunamkuta Julia Njeri kwenye karakana yake akiendelea na shughuli zake za kila siku. Anatufahamisha kuwa wengi wanaofika hapa hustaajabu wanapoambiwa ni yeye ametengeneza vyombo mbalimbali vilivyotengenezwa kwa ustadi mkubwa. Wakazi wanaziita mali safi.
Kuna wakati mwingi watu wanakuja wakipita hapa kwa barabara, wanakuta nikifanya kazi. Saa zingine mimi napiga sandpaper, saa zingine mimi napigilia hii matandiko. Wanakosa, wanaenda tu wanasimama tu wananiangalia. Mimi nafikiria ni customer wanataka kununua. Lakini nikiwauliza si niwauzie? Unatufurahisha sana. Tumekupea congregation sana. Tumesikia mzuri sana.
Ukiona vyaelea ujue vimeundwa, na hii ndiyo methali inayolandana na ukuaji wa karakana hii, kwani mwanzo wake haukuja kwa urahisi.
Sasa kazi yangu ni kijana mwenye alikuwa anafanya riaga. Sasa alipoaga, sasa na mimi nikaona kijana mwingine afanye hii kazi. Huyu kijana akashindwa kwa muda wa mwezi mmoja peke yake. Sasa na mimi nikamwambia, sasa mimi nimejitolea na kila hali zote nitafanya hiyo kazi, haitafungwa.
Licha ya kuianza kazi hii akiwa katika hali ngumu kiuchumi, anasema amepiga hatua na hata akafanikiwa kununua ardhi na kujenga nyumba anakoishi kutumia faida kutoka kwa kazi hii.
Kwa hii kazi mimi nasikia mzuri sana juu kijana wangu mwenye alikuwa anaanza alikuwa na maono yake atakuja kunijengea kanyumba, na tulikuwa tumeongea. Sasa hiyo kitu yote imetimia.
Ustadi wake katika kutumia zana zake za kazi huwaacha wengi vinywa wazi. Tajriba yake ya miaka 4 katika kazi hii huwavutia wengi kuja kumtazama akifanya kazi na kufurahia matokeo ya kazi ya mikono yake.
Najivunia hii kazi sana, kazi ya mikono yangu ambayo nilifunzwa na shosh, na najivunia sana kwa kusema ya kwamba mimi nilifunzwa na nitaendelea na hii kazi na sitaiwacha.
Huyu mama huwa anakuja mapema asubuhi na anatufurahisha sana kwa sababu ukimkuta akipiga sandpaper akiimba nyimbo zake hapa, unaweza sema ukikuta hii kazi huu utasema ni yeye amefanya hiyo kazi.
Wengi husifia kwa mpangilio wake kazini na namna anavyopanga vifaa vyake na kuvisafisha baada ya kazi. Hata hivyo, kazi hii sio rahisi, ina milima yake ya kukwea.
Customer anakuja na pesa, anakupimia kitu, anakupea pesa deposit, anaenda, anakuja tena anakuambia nimekosa pesa ya kujaza. Sasa inabidi umrudishie pesa yake. Kuna mwingine unakuja unamuudia kitu, kukuja kuchukua anasema hii kitu yangu haijakaa vile nilikuwa nataka, mimi sichukui.
Marufuku ya ukataji wa miti nchini na ujio wa korona zikiwa baadhi ya changamoto kuu zinazomkabili kwa sasa. Julia sasa anawahimiza kina mama na vijana kujitosa katika kazi za mikono haswa za kiufundi, ambapo atapata fursa ya kujiboresha katika tasnia hizo na kujichumia riziki. Ruth Sarmwei, NTV.